Mtazamaji, kuna taarifa ambayo inatufikia hivi sasa. Taarifa hivi punde ni kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ambayo inasema kwamba aliyekuwa kasisi Paul Mackenzie atashtakiwa kwa makosa ya mauaji, mauaji bila kukusudia, kusababisha majeruhi na kuongoza ibada za itikadi kali zinazoambatana na shughuli za ugaidi kinyume na sheria za maabadi. Kesi hiyo itapelekwa sasa katika mahakama kuu kutoka ile ya hakimu. Ikumbukwe kwamba DPP alipewa makataa siku 14 kuwasilisha mashtaka dhidi ya Mackenzie na wenzake, la sivyo wawachiliwe. Ni taarifa ambayo inatufikia hivi sasa. Nikurudie tena nikueleze kwamba taarifa hivi punde kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma inasema kwamba aliyekuwa kasisi Paul Mackenzie atashtakiwa kwa makosa ya mauaji, mauaji bila kukusudia, kusababisha majeruhi na kuongoza ibada za itikadi kali zinazoambatana na shughuli za ugaidi kinyume na sheria za maabadi. Kesi hiyo sasa itapelekwa mahakama kuu kutoka ile hakimu, na ikumbuka kwamba DPP alipewa makataa siku 14 ili kuwasilisha mashtaka dhidi ya Mackenzie na wenzake, la sivyo wangewachiliwa.